To the Saba Saba commemoration protest that is scheduled. We'll keep you updated. Shifting focus now, a dark confession has shaken West Pokot County to its core. 12 suspects held at Kapenguria Police Station allegedly admitted to a horrific crime, abducting, killing, and consuming 8 innocent children. The news has sparked widespread outrage, with residents taken to the streets and blocking the Kapenguria-Lodwar highway, threatening to lynch them. Elvis Kosgei with that story.
The anguish of parents who had been desperately searching for their missing children is unimaginable. For days, they held on to hope, scouring the streets, asking questions, and praying for their safe return. Now, the devastating truth has left them shattered. As the news spread, the community's pain and anger were vivid. The streets were filled with cries for justice and demand for accountability.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7. Mtoto ni kijana, alikuwa na nguo ya hakuna, ilikuwa na sweta kama hii. Alafu jeans ile kinyasa. Kijana, passport yangu ananiitia mpaka leo hii, Mama Longole mpaka leo hii, hata jina haijabadilika. Nilizunguka, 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 nilijaribu kila namna yoyote. Nilienda kwa maombi. Mara sio hiyo, nikaenda kwa waganga. Hivyo tu niliteseka mwaka hiyo yote. Mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa. Na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Kuna vitu mingi hapo ndani. Sasa hiyo ndio imetukasirisha na tunataka tujue hao watoto wako wapi, na bado wanapona ama wamekufa.
Hii watoto walipelekwa wapi? Na bado wamepona ama wamekufa? Hiyo ndio tunataka kujua.
Ukiona hapa, huyu mtoto anaitwa Faith Njoki, Kara Spring Academy, ndio hii uniform.
Ndio hii uniform yake, hii uniform yake
Na huyu mtoto ni mdogo sana.
PP2.
Police have appealed for calm, assuring the public that thorough investigations are underway. They call for restraint.
Ande tunakuja hata na nyinyi mchimbue tuone ni nini iko pale. Sawa? One by one.
Tande.
Si ni kesho peke yake? Si tutulie, tusiharibu zaidi. Haya. Sasa wacha niwaambie hivi.
Watu 12 wamekamatwa na statements zao ziko zinarekodiwa pale Kapenguria Police Station. Sasa CCIO waliweka hii yellow tape hapo ili wakuje watafute evidence hapo. So commitment yetu kama serikali ni ya kwamba justice itafanyika kwa familia.
The investigative agencies will now work to gather evidence and ensure that justice is served to the affected families. Elvis Kosgei, KTN, West Pokot County.
To Embu County.